Wanjiru alikuja na mambo kama hayo na tukamaliza story akisema kwamba nimedivorce ODM. Baada ya kudivorce ODM, mwisho ya kiti ilikuwa hiyo, na wakaandamana mtoto wake ambaye alikuwa anaita K1. Tangu wakati ule alihama ODM, ilikuwa end of kuwa leaders, na wakabaki sasa kazi yao ni kupiga kelele na kuongea na hasira. Kwa hivyo Esther Passaris hajakosea, bali atakuwa akikumbukwa aliyekuwa women rep Nairobi. Na story ishie wapi? Aulize Esther, aulize Margaret Wanjiru, aulize Shebesh walipohama hadi wa leo wamerudi tena. Wacha nihame hapo. Nikuje kwa mambo ya climate change. Hata jana hiyo story nilikuwa nimepost mimi personally kwa Facebook. Ni maajabu ambayo tulipata juzi. President of this country, and I'm sorry kusema hivyo, kuambia hivyo kwa sababu ni kiongozi wenu. Nilisema hivi, ilikuwa maajabu unasema mambo ya climate change. Unasimama mbele ya watu ulimwengu ukikuona na Mungu akishuhudia ukisema mambo ya climate change. Just one month ago, ulikuwa unasema miti ile imekomaa ikatwe. Kama umekata ile miti imekomaa, ina maana ubakishe ile ya futi 1 itakuwa inatosha oxygen. Maana shida ya climate change tunapigana nini? Carbon, si ni kweli? Carbon ukozewa na ukosefu wa oxygen. Sawa sawa. Sasa kama tumekosa oxygen na wewe unasema tukate miti, bro, kwa kweli, na unaenda kuzungumza pale, hiyo kwenda kuzungumza pale ukisema kama unaandika proposal, watu wale ambao wanaelewa ni nini ambao wanazungumzia wanakuona kama wewe ni obtainer. When you are trying to do obtain by false pretense, simple and clear. Kwa hivyo watu wanakuona kama conman na ni aibu. Kwa hivyo ile kitu ambayo nafasi hiyo ufanye inastahili uelewe kwamba kiongozi anastahili kuwa ni mfano, anastahili au ni mfano wa watu wale wake. Sasa ile ambayo anaongea tunaonekana na wazungu kama sisi tunakuanga namna hiyo, kwa sababu kama sisi ndio tumechagua the best, best ndio hiyo bro, ni lazima waelewe Wakenya ni mafala. Sasa reality.
Wananchi wanaomba urudie hapo mahali pa obtaining by force.
Wakati ile ambao unazungumza pale ukisema kwamba tunafanya proposal, you are trying to write proposal ama concept ili upate hela, watu wanakuona kama wewe ni obtainer. You are trying to do obtain by false pretense. Unadanganya danganya abracadabra namna hii namna hii namna hii. Hiyo that's total nonsense. Na wewe ni leader of the country bro. Wacheni waambie, sisi tumetoka katika mafamilies na tuna wake na watoto. Huwezi letewa chakula uanze kung'ang'ana chakula, mtoto wako mdogo bado hajapewa chakula. Hata kama umeletewa kwanza, unasubiri, unakaa ni kama unasubiri ipo, hata kama una njaa aje, watoto kwanza waanzie, wakiumao vijiko tatu nne, hapo ndio na wewe uanze. Huwezi kuwa kama unaanza watoto bado hawajapewa chakula, wanaendelea kulia na njaa, na wewe bado unaendelea kukula, utaonekana how stupid you are. Kwa hivyo ile ninge request brothers, si kwa ubaya, na mimi siongei nikiwa nachukia mtu wote, mimi sina shida na mtu wote, but nataka reality, kwa sababu ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Aupingaye ukweli anampinga Mungu. Ni lazima kitu ya kwanza tuongee nini ambayo tunaongelelea hapo. Hii ambayo ilikuwa hapo KICC ni kicheko, tunachekelewa. Kwa mtu ambaye hajielewi, anaona ni kama kuna kitu ambacho tulikuwa tunafanya. Imagine kama tunakata miti oranges, Aberdare Ranges, na sisi wenyewe tunakosa hewa, tunakosa mvua na vitu zingine, kwa sababu ya tunaona jua inakuwa mingi kwa sababu ya kufyeka wapi? Jiulize swali moja, kama babu yako 1920, 1910 alikuwa anakataza shamba yake katakatwe miti na hakuwa amesoma climate change, ina maana alikuwa anaelewa aje? Na wewe unakuja unasema mvua inatokanga juu, surely. Na huko na wewe ni doctor wa inaitwa mboto ama ni mboton. Unajua kuna mboton na kuna bottom, hii bottom up na ni professor wa bottom. Sasa uelewe who is who doing what where and when. Kwa hivyo it's upon you young man uweze kufikiria ni nini ambayo unaenda. Mimi ninapoongea namna hii nataka change. Nataka change kwa sababu hakuna kitu kibaya kama hakuna mvua na hewa haitoshi.
Tutaishi namna gani? Jiulize swali moja. Kwa nini Jeevanjee Gardens, City Park, Uhuru Garden, Uhuru Park, Central Park unakutanga kila wakati kumejaa watu, na ukiangalia kwa hiyo miti juu unaona ndege zimejaa. Kwa nini ambayo inakuanga hivyo? Kwa sababu ya oxygen, wanapata hewa. Na ikiwa kama hakuna miti, huwezi kukaa mahali kama Kencom. Utaona watu wanaenda kuzunguka mahali ambayo kuna miti ili wavute oxygen. Na za ile ambayo umeweka miti, ndugu yangu, umekosa oxygen. Wachana ile masomo mengine ya ndani hii hata hapo hapo juu. Kwa hivyo ni juu yako uelewe kwamba juzi, jana, leo ni aibu tumepata in this country, tumeipata ya kutosha. Sasa ile kitu ambayo iliyoko hiyo ni juu yako bro. Kuwa mwerevu, wewe ni kijana mdogo eh. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko watu mnaweza kuona kama saa zingine nikiongea ni kama mtu ambaye ameudhika, lakini usi expect mzee afurahie wakati watoto wanapotea. Hakuna kitu ambaye anakuanga ubaya kama uwe na young man ambaye hajielewi. Wakati ile ambayo tumekuwa na hao mapresident ambaye ni viongozi ambaye ni wazee, enzi za Kenyatta, enzi za Moi, hata wakati wa enzi za Kibaki kulikuwa na hao viongozi ambaye ni wazee wazee, lakini ulikuwa unaona kuna kitu ambaye inafanyika, unaelewa nini ambaye inafanyika. Mpaka wakiwa parliament wanaongea, mpaka unaona wanatoa shati wapigane hapo hiyo parliament, wanatoa tai kwa sababu wana discuss issues but not personalities. Saa hii unaenda kwa niaba ya Raila, of which Raila hana problem kama ile ambayo uko nayo. Hakuna siku ambayo atakaitisha chakula. Ile kitu ambayo tunazungumzia saa hii, tunazungumzia ile maisha yetu, si maisha ya Raila ama ya Ruto. Tunazungumzia maisha yetu si wenyewe. Hebu jiulize, katika watu wale ambao sasa hivi tunazungumza, tunasema kwamba parliament tumekubaliana, parliament tumesema, parliament na hiyo group ambayo inafuatana hapo, uangalie na ujiulize swali moja, wako 290 elected MPs plus 47 women rep, that's 300 something. Na uangalie wale ambao zungumza within nini hiyo muda ambayo tumekaa tamu ya mwaka moja, wale ambao wamezungumza less than 50, au wengine wanakulanga nini kama si waizi? Kama si waizi wanakulanga pesa ya nini? Na wanapeangwa 377,500 hiyo traveling allowance, waenda nyumbani kila weekend, kila Friday wakuje Monday, ndio Tuesday waende parliament. Wanakulanga wanalipangwa ya nini? Na hakuna kitu ambayo wanafanyanga. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuanze kufikiria vile ambayo tunaweza change the country but not the change of you. Huwezi kusema kwamba wewe utakuwa mwizi ambao unaibia watu wale wengine alafu una expect tukuheshimu kwa sababu wewe ni conman strong, alafu tuna compete vile uko sharp kuobtain watu wale wengine na kutoka mpaka wakapteni wazungu. Mungu awabariki na awapatie hekima. Asanteni.